Halo, habari. Kwa majina naitwa Ashery Mahenge, ni daktari. Siku leo tunaenda kuzungumzia au tunaenda kuendelea na mfululizo wa mada yetu inayohusiana na uchafuzi wa akili zetu. Nini maana ya uchafuzi wa akili zetu? Na ili tuweze kuelewa concept au ili tuweze kuelewa maana au dhana ya uchafuzi wa mazingira, uchafuzi wa akili yetu, ni muhimu kuelewa maana ya uchafuzi wa mazingira. Tunapozungumzia uchafuzi wa mazingira tuna maana gani? Uchafuzi wa mazingira tunasema ni kuwepo kwa vitu kwenye mazingira ambavyo havikutakiwa kuwepo, na uwepo hivyo vitu kwenye mazingira inaleta madhara kwa viumbe au kwa viumbe ambao wanaishi katika mazingira hayo. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinakuwepo sehemu ambayo hakikustahili kuwepo, na uwepo hicho kitu katika hayo mazingira kikaleta madhara, au tunasema hicho kitu kimesababisha uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo tunapozungumzia katika akili sasa, nini maana ya uchafuzi wa akili? Uchafuzi wa akili maanake pia ni kuwepo kwa mawazo, ni kuwepo kwa fikra, ni kuwepo kwa dhana, ni kuwepo kwa imani, ni kuwepo kwa maarifa, ni kuwepo kwa habari, ni kuwepo kwa hekima au ni kuwepo kwa ujuzi kwenye akili. Na huo ujuzi au hayo maarifa hayakutakiwa kuwepo kwenye akili, na uwepo wa hayo maarifa kwenye akili unasababisha madhara ndani ya akili ya mtu, na hayo madhara yanakuja kuathiri utendaji kazi wa akili ya mtu, na kutokana na kuathiri utendaji kazi wa akili ya mtu, manake unaleta madhara kwenye maisha ya mtu, kwenye familia, kwenye jamii na taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya uchafuzi wa akili. Uchafuzi wa akili maana yake ni kuwepo kwa maarifa, ni kuwepo kwa mawazo ndani ya akili ya mtu, na uwepo wa hayo mawazo au uwepo wa hizo taarifa maanake zinaleta madhara au zinaleta changamoto kwenye akili ya mtu, hasa katika utendaji kazi wa akili. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kuzungumzia ni vitu gani ambavyo vina uwezo wa kusababisha uchafuzi wa akili. Kitu cha kwanza tunasema ni habari za uongo. Habari za uongo zinawezeje kuleta uchafuzi wa mazingira? Kitu ambacho inatakiwa tufahamu, akili zetu zilitengenezwa kufanya kazi kwa taarifa sahihi, kwa taarifa za kweli. Kwa hiyo mtu unapopokea taarifa za uongo, maanake unaenda kinyume na ile asili yako. Ni sawasawa labda na udongo. Ili udongo uweze kuzaa mazao mazuri, uweze kuzaa mazao bora, unahitaji ardhi isichafuliwe na aina yoyote ya kemikali. Ndivyo ilivyo akili zetu. Akili zetu ili zifanye kazi zinahitaji taarifa sahihi. Taarifa za uongo zina athari mbaya sana kwenye akili, kwa sababu zinakuja kuharibu utendaji kazi wa taarifa, utendaji kazi wa mfumo mzima wa akili. Kwa hiyo na hizi taarifa za uongo tunaweza kuzipata kupitia kusoma. Kwa mfano unapoingia mitandaoni unasoma kitu fulani au unasoma jambo fulani, taarifa ambazo unapata zinaweza zikawa za uongo. Kwa hizo taarifa zina uwezo wa kusababisha uchafuzi wa akili yako. Pia kwa mfano kusikiliza taarifa, unasikiliza kutoka kwa marafiki zako, unasikiliza kutoka kwa majirani, unasikiliza kutoka kwenye social media. Hizo taarifa zote zinakuja kujenga tafsiri potofu kuhusiana na maisha au kuhusiana na dunia. Mfano, kijana labda anaweza asikilize taarifa potofu zinazohusiana na starehe. Kwa hiyo akajenga mtazamo wake au akawa na tafsiri ulimwengu kulingana na taarifa ambazo amezipokea. Kwa hiyo kulingana na hizo taarifa ambazo amezipokea, ataenda kujenga msimamo, ataenda kujenga mtazamo, ataenda kujenga imani. Na hizo imani, hiyo mitazamo inakuja kuathiri namna anavyofanya maamuzi.
Kwa hiyo anafanya maamuzi kulingana na taarifa alizozipata ambazo ni feki, na hizo taarifa mwisho wa siku zinapelekea madhara kwenye maisha, sio kwenye maisha yake tu, zinapelekea madhara kwenye jamii inayomzunguka pia na taifa zima kwa ujumla, kwa sababu taifa linakuwa limepoteza nguvu kazi. Na hii yote ni kwa sababu ya taarifa za uongo ambazo zimekaa ndani ya akili ya mtu na mwisho wa siku zikapelekea hayo madhara.